Taka kwenye mtaa sio mzuri sana, sio mzuri sana, sio wa kuridhisha. Maana mwanzo eneo kama hili hapa kwenye soko letu hapa kulikuwa kuna dustbin, lakini sasa hivi hamna dustbin. Uchafu upo mwingi wa kutosha kama unavyoona. Yaani japo kuna kampuni inafanya usafi inazoa taka, lakini sio sana kwa sasa hivi, wamepunguza hali ya uzoaji taka.
Uzoaji wa taka kiupande fulani iko vizuri, japokuwa wamepunguza yale madasbini hapa, lakini kiukweli usafi unazingatiwa. Japokuwa yale mananilia yamepungua, lakini kiukweli usafi unazingatiwa. Na mazingira kama unavyoona, kila ikifikaga asubuhi lazima kufagiliwe hapa.
Mimi kiukweli, kwa hali ya uzoaji taka si mbaya sana, kutokana na vihifadhi taka vipo na mazingira ni shwari, kwa sababu hata muda ninapokuwa mimi nimerudi nyumbani kupumzika na.
Asali nadhani kwa sasa hivi hapa sioni dustbin, lakini ilikuwepo, ila athari kidogo inakuwa sio kubwa sana yeah.
Kifanya ambayo jiji la Dodoma tumekuwa tukijitahidi sana na ambacho sisi kama watu wa afya, wataalamu wa sayansi ya afya ya mazingira, huwa ni kuwaelimisha watu. Cha kwanza kabisa tunaelimisha wananchi kujiepusha kutupa takataka ovyo, kufanya usafi. Na Dodoma jiji sisi tuna kauli mbiu inayosema mita 5 usafi wangu, usafi wangu mita 5. Kwa maana ya kwamba kila mkazi wa Dodoma katika eneo lake la biashara au makazi yake alionayo hakikisha anafanya usafi wa mazingira kuzunguka yale maeneo. Kwa hiyo mtu A akifanya usafi, mtu B akafanya na C, maana yake unaweza kukuta ule mtaa unakuwa ni msafi. Na hili jukumu tumekuwa tukiwataka wenzetu wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata kulisimamia ili jambo, kwa sababu wao ndio wawakilishi wa mkurugenzi wa jiji katika ngazi za mitaa na ngazi za kata. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea kutoa elimu, na hiyo elimu tunaitoa kwa njia ya vyombo vya habari kama ninyi, na nishukuru sana vyombo vingi vya habari vimekuwa vikitupa ushirikiano sana kama halmashauri ya jiji la Dodoma katika kuelimisha jamii.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi wenye tabia kutupa taka hovyo hususan katika maeneo ya mijini, kwani utupaji hovyo wa taka ni uharibifu mkubwa wa mazingira.
Taka chini. Lakini kuna wananchi wengine nao hivyo hivyo ambao si waaminifu, wanatoka na takataka huko alikotoka anakuja anaziweka chini. Niseme hivi tu kwamba kuweka takataka chini, kurundika takataka chini ni uharibifu wa mazingira, na sisi kama jiji la Dodoma hiyo tabia haikubaliki. Kwa hiyo tumekuwa tukichukua hatua tunapokuta hali kama hiyo. Tukikuta ni kikundi kimefanya hivyo, tunawapiga faini ya shilingi 300,000. Tukikuta ni mwananchi tu wa kawaida naye tunamkamata, tunampiga faini ya kuanzia shilingi 50,000 mpaka shilingi 300,000. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hatutaki kabisa, hatutamani taka kuwepo chini, kwa sababu unapoziweka takataka chini kama nilivyosema ni uharibifu wa mazingira, lakini zinaharibu ardhi, zinaweza zikaharibu vyanzo vya maji, lakini hata hivyo tu ni kero kwa wale wakazi ambao wako, kwa sababu wengine wanachukua hata hatua ya kuzichoma. Sasa kuchoma takataka ni kabisa ni huo ni uharibifu kabisa mkubwa wa kimazingira. Kwa hiyo tumekuwa tukichukua hizo hatua katika kuhakikisha kwamba kwa kweli jiji letu linakuwa ni safi. Lakini kuna watu ambao pamoja na kuchukua hizo hatua wamekuwa wakiendelea kutupa. Sasa tukibaini mtu wa namna hiyo ambaye tabia inakuwa inajirudia, huwa kwa kweli nishukuru sana wenzetu wa mahakama, hasa mahakama ya mwanzo ya Makole. Tumekuwa tukiwapeleka pale mahakamani, na wengine wamekuwa wakifungwa mpaka kifungo cha miezi 6 na kulipa fine au wanapigwa vyote viwili.